Nimeanzia Mlandizi Queens na sasa hivi niko Simba Sports Club. Kwa hiyo nashukuru Mungu na azma yangu, kwa sababu hii kitu nilikiahidi kwenye tunzo za Mo Award kwamba viongozi wakiwa kweli wakiwa wamejizatiti kuisaidia hii timu, malengo tutafikia, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu malengo tumefikia.
Unajisikiaje labda umefikisha goli la 16 au 17 kama sijakosea?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yote ile sisi tukicheza na timu yote inakuwa lazima wanakuja tofauti na wanavyocheza timu nyingine. Kwa hiyo yote kwa yote sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekuwa mabingwa.
Nini siri ya safu ya Simba imekuwa inafunga magoli mengi yanakaribiana tofauti na timu nyingine? Unakuta labda ni mfungaji mmoja.
Maelewano. Mimi naamini mkishaelewana baina pale mbele nahisi hamwezi kile kitu mnachokusudia mnakipata.
Yote kwa yote, sasa ubingwa huu mtauendeleza mwakani, labda kuchukua back to back kama kaka zenu, ama inakuwaje kwenu nyinyi?
Yani tusemee wa viongozi ndio wameanza hii, kwa sababu tulikuwa nafasi ya tatu msimu uliopita, hii sasa hivi tumekuwa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo nahisi mwendelezo huu ndio utakuwa kujenga, watajenga, nahisi back itakuja.
Kuna tetesi kwamba kuna baadhi ya timu zinakuhitaji. Vipi, utaendelea kusalia ndani ya Simba ama ofa tu mezani?
Mimi nina mkataba na Simba. Kwa hiyo bado siwezi kuizungumzia hicho kitu wakati bado nina mkataba na Simba na bado naitumikia Simba na naipenda Simba.
Cha mwisho cha kumalizia, labda kwa mashabiki wa Simba waliokuja kuwasapoti.
Nawashukuru kwa sababu wamejitokeza wengi kwa ujumla. Kile kitu ambacho tulikuwa tunakiomba ndio kilichojitokeza. Tunawashukuru na tunawapongeza sana kuja kuishabikia timu yao kwa jumla.
Nani?
Mabingwa 2020. Wote tuko live tena.
Mtafute mtu ndo niite. Singano njoo huyu hapa.
Namshukuru Mungu kwa kuwa ni jambo ambalo katujalia na katubariki katika hili na tumetumikia vema, walimu wetu wametufunza vema, tumepata kupambana mpaka kufikia stage hii.
Unafikiri mlistahili kutwaa ubingwa kwa namna kikosi cha Simba ambavyo kilivyo?
Ya, tumestahili. Ni kikosi kizuri, kikosi kipana na kikosi, sijaona kikosi kama Simba. Kwa hiyo naona tumestahili kitu tulichopata leo.
Mmekuwa mkishinda mabao mengi katika kila mechi. Nini siri ya kushinda kwa ushindi wa mabao makubwa?
Siri ya kushinda ni kujituma, kwani unapojituma ni yani Ukiwa ukijituma unakaribia mafanikio. Kwa hiyo naamini timu inajituma, inapambana, Masweka anajituma, wanaforce, naamini tunapata ushindi kwa kutumia kitu hicho.
Julieta Singano, umeipandisha Simba Queens tangu ilivyoanza mpaka sasa hivi umefanikiwa kuchukua ubingwa, labda unaelezeaje furaha yako tangu ulivyoianzisha mpaka hivi leo?
Nina furaha kiasi kikubwa sana kwa kuwa nimetoka na timu mbali, timu imetoka sehemu mbaya ikaja mwaka jana ikapanda sehemu nzuri na tukapigana na tukasema hapana, msimu huu lazima tuchukue ubingwa. Mungu atujalie, tumechukua ubingwa, tunashukuru.
Wewe binafsi nini malengo yako?
Malengo yangu ni kucheza mashindano ya mabingwa. Kwa hiyo nafurahia kwa hiki na imani tutafanikiwa katika hilo.
Tofauti ya msimu huu na msimu uliopita mpaka mmechukua ubingwa, unaiona ilikuwa ni nini?
Msimu ni timu kwa nzuri. Timu msimu uliopita ilikuwa nzuri, lakini sio kitoshelezo cha kupambana mpaka kuchukua ubingwa, kwani kila timu imejipanga mpaka nafasi hii, na mimi na sisi tumejipanga vizuri zaidi kuliko msimu uliopita, ndio maana tumechukua ubingwa.
Kocha, furaha yako iko vipi mara baada ya kutoa ubingwa?
Tunashukuru Mungu kwa maana kile ambacho tumekipanga katika msimu huu tumefanya, lakini pongezi kwa wachezaji, pongezi kwa viongozi wa Simba, wanafanya kile kitu ambacho kinahitajika kuboresha bendera ya Simba, kwa maana Simba ni nembo kubwa, lakini vile vile inahitaji uhalisia. Lakini kubwa leo umeona washabiki wakuja kutokeza kusupport timu yao ya Simba, kwa maana kile ambacho kinatakikana kimepatikana. Kwa pongezi kwa washabiki, viongozi na wachezaji, wametimiza kile kitu ambacho kinahitajika katika Simba.
Timu ya wanaume imetoa makombe yote, kwa wanawake pia mmetoa kombe, hii inamaanisha nini?
Yaani kwa upande wa wanaume naamini kabisa hakuna atakayezuia, labda Simba wenyewe wanaume waamue basi inatosha. Kwa maana misimu miwili mitatu minne mitano uongozi utakwenda vile vile. Kwa wanachofanya wanaume na mimi kuwepo kwangu huku ni kubebesha ile bendera na nembo ya Simba, kitu gani kinachohitaji. Pia kwa wanawake sijaona mpinzani kunifunga katika misimu mitatu.
Umekuwa ukishinda magoli mengi katika kila mchezo ambao unaucheza, labda siri yake ni nini?
Ni wachezaji kufanya kile ambacho wanakihitaji, lakini vile vile kufanya kazi ambayo tunawaelekeza wakafanya. Kwa maana ndio pongezi kwa wachezaji wote.